Jambo na karibu mwana Sam TV kwenye mwendelezo wa habari zetu. Aliyekuwa gavana wa Nairobi Bwana Mike Sonko kwa makali zaidi ameweza kutofautiana na waziri wa biashara hapa nchini Bwana Moses Kuria kutokana na matamshi yake aliyoyatoa hivi majuzi kuhusiana na kuwahamisha wakaaji wa Portland ili kutoa shamba hilo kwa mipango ya serikali. Kupitia kwa kanda ambayo inazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii, Bwana Sonko alinena kuwa Waziri Kuria matamshi yake hayapaswi kuchukuliwa kiumakini kutaka kuwahamisha wakaaji wa Portland sababu alikuwa ametia makali kipindi alipokuwa anafoka maneno hayo. Mike Sonko alisonga mbele na kuhakikishia jamii ya Kamba ambayo inaishi katika eneo hilo la Portland kutoingiwa na tumbo joto, kwani hakuna kiongozi yeyote wa serikali atawapiga vita hata iwe Moses Kuria ambaye anapuuza chimbuko la jamii ya Kamba hapa nchini Kenya. Kiongozi huyo wa Nairobi enzi hizo aliwahakikishia aliyokuwa akiwahutubia kuwa atampigia Bwana Moses Kuria simu na kumwagiza kuomba msamaha kuelekea kwa jamii ya Kamba kuhusiana na matamshi yake makali ya kuwahamisha. Moses Kuria bado anakunywa makali, asiwatishe. Mike Sonko aliweza kumrarua Bwana Moses Kuria upande wa Athi River kipindi alipokuwa anatetea jamii yake ya Kamba kutofurushwa. Haya yote mpenzi mtazamaji, yanatokea siku chache baada ya Moses Kuria, waziri wa biashara, kuagiza wakaaji wa Portland kuanza kufungasha virago vyao na kuondoka mahala hapo, sababu serikali kuu ya Kenya inayo mipango ya kutumia shamba hilo kwa masuala ya kuleta faida hapa nchini. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi.